Yes, hamjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu yule yule tu wakufa na kuzikana, wanamwita Kolomboka. Kolomboka. Kolomboka iko hapa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Tuendelee kabisa, tupige vita vizuri sote. Kwa ushindi mmoja tutashinda, eh? Kwa kitu kimoja tutashinda, na ni kitu ya lazima sana kabisa, nikiwaambia ya kwamba thème yetu ya leo ambayo tutaongelea ku mtandao wetu hii journée yote tutaongelea kwa hii habari za vita, lakini tunaikutanisha na hii thème tunatia hapa inasema ukweli njo dawa ya kushinda vita. Ukweli njo dawa ya kushinda vita. Unajua kila kitu kyote unapotia ukweli ndani, ukweli Unapotia ukweli ndani ni sherti ushinde, ushinde vita. Na wakati ambapo unakuwa na uongo, uko mongo, unashindwa kuelewa ukweli, utashindwa vita vizuri sana. Atokwe na maarmes ya pata gani, kama tu hauna vérité mweye, eh? Kama hauna vérité, atokwe président, atokwe nani, kama hauna ukweli, mimi nakwambia utashindwa vita. Kumbe kitu ya lazima mu maisha nimevumbua kama ni ukweli njo kitu kia lazima mu maisha. Njo maana Kolomboka leo anakwambia wane, tusemeshe kweli, tukuwe na ukweli. Kweli ni silaha, kweli inatuma mtu aogopewe. Wakati unasema kweli, ni sherti dunia mzima ikuone. Hapana kutafuta bongo juu uvalishe infraction batu, hapana. Na hii kitu nilikutana kama hii kitu iko mubakongole sana. Bakongomani banapenda bongo kuliko ukweli. Alors tunajiuliza sasa, tutashindaje vita na ukweli akuko ndani yetu? Shie bakongomani njo benye tuko tunaenda kamata franga ya adui ku ligne de front, shie njo tuko tunauzisha tena inchi, shie njo tuko tunaonesha adui kwenye atapita. Ile uko nasikia se kudéborder, ni shie njo tuko tunaonesha adui kwenye atadéborder. Kisha unaikala unasema oh, mi napenda bazalendo. Weye unaenda onesha kwenye bataua bandugu yako. Juu ya nini huyu mtu hawezi kuya na franga umwambie sipendi hizi franga zenu, ni franga za mkoshi, ni franga za damu, ni franga zitaua ndugu yangu. Hapa dernièrement nilibambia, mina bambia ubu mafranga bwenye muko munakamata kamata, aseme tunabukamata na tunabukula na hatutapana inchi, ni makosa, muko munatukosea sana. Tuliona bashefu ya bazalendo kule Walungu balikamataka franga, na waza nyi bote mulionaka ile video, banakamata franga yenye M23 batumia. Après avoir kukamata ile franga, bakaileta mbele ya media, mbele ya kamera, bakasema mwangalie franga yenye tunakamata yenye AFC kama M23 natutumia, lakini tunasema tunaikula na kisha kuikula hatutawapatiaka njia. Mwenye alisemaka ile kitu mina mujua, sitamusema hapa, lakini nyie na nyie munamujua, mutamusema muroho zenu kule. Mie nikasema hivi kumedia, nikabambia hivi, ile kukamata kamata franga za adui Hata kama hautampatia njia njo unasema, lakini mtu mwenye nakupatia anakuwaka iko déjà supérieur yako. Hawezi ambia mubaya mtu mwenye iko nakupatia, hapana. Kama kweli nyie ni muko bazalendo ba kweli, benye muna kuwa na uzalendo ya kweli, adui akikupatia franga, katale ile franga, mwambie siwezi uzisha shamba yangu juu ya pesa zako. Ukwe sawa vile Naboti. Naboti alionyesha uzalendo wake ndani ya familia yake, ingawa walimupiga majiwe, lakini ukweli wake ulibaki ukweli. Anaambia mfalme, siwezi nikupatie shamba ya urithi wangu mie, kama ni kukufa ndakufa, lakini siwezi kukupatia shamba yenye babangu aliniachia. Siwezi kukupatia shamba yenye bandu batatekuu bangu baliniachia. Donc ni kusema hii ni uzalendo. Hauwezi ukapane nchi yako ambayo balikupatia. Hii ni nchi bazazi balituachia. Hii ni nchi mababu zilituachia. Hii ni nchi ambayo ni damu yetu, ni kitofu yetu, hatukuiba kya mutu. Kweli itabakia kweli. Samani kidogo, grippe inatupiga huku mbaya. Bile venye uko nasikia ma aide humanitaire, bile venye uko nasikia kama manini na manini, kweli itabakia kweli, na ukweli njo dawa ya kushinda vita. Hii ukweli yenye niko na baambia ni sherti muangalie mara saba bale wenye biko wanakamata ile marushwa pale Uvira, huku Walungu, ngambo za wapi, muangalie sasa faida yenye iko inatoka ndani. Basoda bo peke njo banaanza sema bateki mboka, banaanza iba na kupie mudusa, banaanza uwa batu. Ile ni matokeo ya ile kukamata franga ya adui, na uko naona ile tayari inaonekana kama ni adui amekuchonganisha na unaanza uwa population yako weye. Sasa utaitwa soda namuna gani? Uko soda gani mwenye uko unaua population yako mwenyewe? Donc iko sa vile unaweza zala mtoto kisha tena unamuua. Aone kama hapa kuko shida ya zaidi sana Bakongole. Wakongomani tulamuke, tusemeshe ukweli. Please, gouvernement yetu na iko complice ya hivi vitu vyote. Gouvernement haipendi kutuambia kweli, haipendi kufunguka. Alors sasa shie ba journaliste benye tuko tunasemea ukweli, gouvernement inaanza kusema oh, musisemeseme sana, musietie mavideo sana, musifanye hivi na hivi. Juu ya ni mwache tutie, tuoneshe ukweli kudunia, tuambie batu ya dunia. Njo maana niko naambia watu muponde masubscribe juu batu yote kenye tunatia bakisikie, tutie byote kusaani. Ifo tunakuwa natia vyote kusaani. Sasa dawa ya kushinda vita ni ukweli. Hakuna ingine dawa yenye mtapata isipokuwa ukweli. Alors batu abapendi tena kusikia ukweli, banapenda tu badanganyiwe. M23 inadanganya batu. Oh, tulisha kamata Lugutu, tulisha kamata Shabunda, tulisha kamata fasi fulani. Bongo, bongo ni bongo mtupu. Na kwa hii hamwezi shinda vita juu muko na bongo ya mingi na nyie M23.
Nye mtashinda vita aende hii bongo yenu yenye muko nayo. Kumnadanganya watu, oh, tukikamata mtalipiwa bien. Tukikamata hapa na hapa na matunda iko mbele, matunda iko mbele. Nani walikwambia kama iko na besoin ya matunda yenu? Oh, tunakia kubagombola. Wewe utagombola mtu ndoko nampiga fimbo. Tunakuwa wakati ile ya babeleji, tunarudia muutumwa tena. Kya kunishangaza, we Kongole mzima wa akili joko napiga mwenzako fimbo, sio unasema sema ukweli yako unakia kumgomboa. Muko na mavi kumatako kabisa, eh? Wandugu wapendwa, inabidi tujue kama la réalité et la vérité c'est l'arme de victoire. Ukisikia diskuru za presida utaona mobongo. Mimi niko nawaambia ukweli. Ukisikia diskuru za Corneille Nangaa unaona mobongo. Ukisikia diskuru za ba ministre ba Patrick Muyaya unaona mobongo. Juu byenye banasema kumedia huku chini huku kumapambano abiko. President alisemaka hapa moya hapa Goma, alisemeaka hapa Goma hapa stade ya afya hapa, soki monguna asali tembe na ekolo ya Kongo, ngai Tshilombo nakotalisa ye soki naza mobali. Monguna akanisi ke aza Hitler, me na bo Hitler na ye tutamuonesha. Si alibisemeaka hapa, kusema na kutenda ni tofauti. Yeye Munguna ule adui mwenye tuko naye, hakuna siku yeye ashaka sema ndafanya hivi, mimi anafanyaka njo les actions tena na iko tayari kutetele maaction yake mbele ya dunia mzima. Eske unafikiri kama dunia mzima haijui kama Rwanda iko Mkongo? Inajua, mais sans expérimentation, sans ya kujiexprimer, njo shie hatuna kuliko abo biko nabyo. Bana balianzaka hapa biko banasema no, banakia semea wenye banasema Kinyarwanda, o biko banateseka, o banapigiwa beba, donc minoritaire. Sasa balikuwa biko napigana Bunagana, balikuwa napigana seme juu ya minoritaire, batu ya Bunagana, batu ya nini, banateseka, biko banapigiwa, bana nini na ni vya vile. Esa balikamata Goma, Kabumbu ilichange ikakuwa Tshilombo yo tunatatosha sasa. Uko ile shida Tshilombo tunataka mutosha, il faut tufike Kinshasa. Ah, sawa wasema Kinyarwanda balienda tena Kinshasa, banauliza voisin, asa we nini huku? Aseme ninafanya ulinzi tu, niko na ulinzi yangu enye mimi natia kumupaka. Unasikia? Aseme mie mimi natia mesure de prudence. Mimi natia mesure de prudence de sécurité, inafaa kabisa mesure de prudence ya sécurité ya nchi yangu ikuwe hapa. Ah, Chef Kabambi president wao wanashimama anasema mie haiko hata mesure de prudence, mie budongo yenye balitubebaka njo mi nataka nichemue, balikataka mipaka mubaya. Ah, unaona kunakuwa ukweli ngapi pale?
Samani kidogo sababu tuko na kagripe. Balikataka budongo mubaya, manake ni kusema Goma, Rutshuru, Masisi ile yote aseme ilikuwa ka Rwanda. Sasa Rwanda inataka kujirudishia budongo yake kungufu. Hey, réalité balikuwa mu mesure de prudence de sécurité inakuwa kujirudishia nini budongo. Alors ukweli ni nini? Kule Mwenga kwenye biko napigana kuko budongo yabo, kule kwa wanasema Shabunda kuko budongo yabo, haiko njo binyi wanatafuta. Kitu ya kwanza wanatafuta ni dhahabu. Kitu ya pili wanatafuta ni kutufanya ba esclave. Ndio maana kweli mie ndasemesha ukweli yote, mwenye anapenda afanye kenye anataka. Ukweli ni sherti isemeke. Jua ni mgo mnaficha kweli. Ukweli ndio dawa ya kushinda vita. Bazalendo, mupiganie ukweli yenu, mupiganie uzalendo wenu. Musikale twaseme shi tuko bazalendo, tuko bazalendo, abitoshe. Oh, tuko bazalendo. Tunasahau kama mko bazalendo, eh? Shi hatusahau kama mko bazalendo. Tutaona uzalendo wenu wakati munakamata fasi, munarudisha adui nyuma, Bukavu munakamata. Donc besoin yenye shi tuko nayo haiko kusema muliua, mulibombarde, mulikamata ambush. Ile ni mastrategie zenu. Muliua, mulibombarde, mukakamata fasi, mukaacha pale. Polisi na basoda wengine ba defense bakabakia pale, avance mukaavance bale ba cadre mukabakamata, mukababeba Kinshasa. Bingine byote tuko tunasikia tu mumekamata Walungu yote, mumerudisha Nzibira, mumerudisha wapi Bukavu. Pale tunasema bravo bravo, batoto ya mama, munafanya kazi. Me kutuambia muko bazalendo wala kutuambia muko ba FARDC benye tunasikia tena muko munaiba, munaua. Aide humanitaire inafika kwenu, bunga ya mwindi munapiga masasi tena mwanza wa tena civile mwenye kuna tafuta chakula. Hii inaleta haya na boga sana. Koma nyie amwezi kuwa watu wenye mutawaza na kusaidia population. Koma nyie amwezi kuwa watu wenye mutawaza na kutilia nguvu population. Wandugu wapendwa, ni mie wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwapa bisodo habari zetu za leo. Hii mimi nawapatia conseil, na mwenye atasirika asirike, mwenye atafurahi afurahi, vingine vyote Mungu anajua. President, tuambie kweli, eske Doha nyinyi mko mnashinda wala biko banatushinda? Mulisema cessez-le-feu. Boy aba bagaoko hatuyaona banafanya cessez-le-feu, biko wanapigana. Macron alisema bafungule hii aéroport hapa na President Tshisekedi. Aha, bone abayaifungula. Jua nini opinion internationale haezi wapatia sanction juu ya kushupaza shingo, kukatala vyenye bengine balisema. Koma opinion internationale haezi kamata sanction kuwaba watu kufuatana na kubazarau, banazarau opinion internationale, banazarau ile maongezi ya Doha, banazarau kila kitu kitu. Ni juu banayua kama bale benye biko do. Mimi nakwambia Katari iko inajenga Rwanda, iko inajenga aéroport, iko inajenga nani parc artificiel, iko inajenga manyumba Rwanda Kigali.
Kisha ndio benye mnatia ba intermediaire be watabasaidia. Wewe unaona kama kuprofit yenye Katari kunayo na Rwanda inaweza kukusaidia weye? Muniambie weye, kuprofit yenye Katari iko nayo na PKM banaweza kukusaidia nini? Tuko tunaacha bujinga, tuache bujinga. Katari haina profit Mkongo, iko na profit kwa jirani. Ni mie wenu Kolomboka, ponda subscribe yako kwa wingi sana. Asante sana.